Sister, nasikia unaniita.
Ni kweli Kapungu mdogo wangu, nakuita. Nisikize Kapungu, kuna habari zimeenea mtaani, sijui kama ni za kweli.
Habari gani?
Nasikia umempa mtoto mama Mwajuma mimba.
Sasa wewe unasikia, unasikiliza maneno ya watu unakaa na wewe unasikiliza.
Sikiliza mdogo wangu, usikatae mimba. Nakuomba kivyovyote vile usikatae mimba. Nasikia umeleta vurugu sana juzi, hizi habari zimeenea kila mahali, na kwa nini kuniambia mimi?
Sister, nimepeleka vurugu wapi mimi?
Sikiliza mdogo wangu Kapungu, unamkumbuka mjomba Juma? Kwa habari hizi hizi alikataa mimba na mpaka leo hana hata mtoto. Nisikilize, sisi kweli hali yetu ni ya chini, lakini mimi dada yako niko pamoja na wewe mwanzo hadi mwisho. Usikatae mimba mdogo wangu.
Dada, mimi sio kama nimekataa mimba, mimi sijakataa mimba. Kwani yule yani alionitangazia mimi yule mimi nimedate naye mpaka akapata mimba ni nani? Hmm. Dada, mimi jinsi unavyonijua mimi naweza nikamtia mimba yule kweli, nikakaa nikaenda nikatembea na yule afu akapata mimba. Yule mwanamke ana wanaume wangapi? Unamjua vizuri yule mwanamke wewe ana wanaume wangapi? Jinsi unavyomuona, ukimwona tu kwa macho unaweza kumkisia na wanaume wangapi? Mpaka leo mimba ananiletea mimi. Na wewe unakuja unakaa unakubali kwamba ndugu yangu naye kwa kuwa sina mtoto mpaka naota mimvi, basi ndo unafurahi unaona na mimi nitapata mtoto. Mimi bora nisizae kuliko mwanamke yule. Siwezi nikakubali.
Maskini mdogo wangu, umekuwa sasa. Mimi nafurahi kwa sababu gani? Mtoto huwa akataliwi. Kiumbe kile hakina dhambi yoyote. Ukimkataa mtoto ni sasa unajitafutia laana. Mimi kama dada yako niko na wewe bega kwa bega. Afu nisikilize mdogo wangu, hapa ndani yule mpangaji anahama. Kile chumba utakaa wewe na Mwajuma. Mimi kama dada nitapambana kwa ajili yenu. Tumchukue yule mtoto tukae naye.
Dada, nisikize vizuri. Nisikize vizuri. Wewe kama una hela zinakuasha au kama kweli unataka kuamua kunisaidia mimi, kwa sababu mimi ni mtu mzima bado naishi hapa nyumbani, hizo hela nipe mimi nikanunue kiwanja ili nijenge, alafu nitafute mwanamke wa kuoa, lakini sio yule.
Nisikilize mdogo wangu Kapungu, hapa ninaongea kama dada. Nikiwa kama dada yako ninaikulea kwenye hii familia, nina maamuzi. Kukubembeleza inanihusu na kukulazimisha pia inanihusu. Sasa hapa mimi nitaongea kama dada, mimi nitakulazimisha. Ninachokuomba, nenda kwa Mwajuma kaongee naye, umbembeleze na uhakikishe kabisa Mwajuma anakukubalia. Unaenda naye, unarudi naye hapa, na pia umuombe msamaha kwa ile fujo uliyofanya kwa ajili ya kaka yake.
Sawa dada, nimekuelewa. Umeelewa?
Tumeelewana? Una
Ile fujo itatokea, yule kaka yake mimi kidogo tulitofautiana, unajua mambo ya vijana tena. Umeona? Lakini kama dada yangu kweli umeliona hili kwa jicho la mbali na umeamua kunisaidia mimi ni mdogo wako, na ile mimba na 100% kweli ni ya kwangu, nimekiri kabisa. Sasa cha kufanya kilichobakia hapa, mimi nitaenda kumtafuta Mwajuma, nitaongea naye, nitamwomba msamaha tuligombana kaka yake, yataisha na maisha yataendelea. Ila nataka uniahidi kitu kimoja, kweli uko tayari kunisaidia mpaka Mwajuma yule ajifungue tupate mtoto?
Nisikize kakaangu, hilo kuhusu iliondoa shaka kabisa. Sina shangazi, nafurahi kuitwa shangazi. Kamchukue Mwajuma, niko bega na bega na wewe mwanzo mpaka mwisho.
Limeisha hilo dada, wala usiwe na shaka. Kaa kwa amani, kaa kwa kutulia, mtoto anakuja. Sijui utamuita mjomba, sijui utamuita anko, sijui utamuita nani, lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mimi nitaitwa baba. Nafikiri utafurahia inshallah.
Ewa, nafurahi.
Basi usio na wasiwasi. Poa, baadaye sister. Asante.
Oh, maskini maskini jamani. Hatimaye kakaangu naye amepata mtoto, tunatarajia mtoto. Mi kama shangazi na furaha sana, nitajitahidi kupambana ili nihakikishe Mwajuma anajifungua salama.